Yeah, naitwa Maria Joy. Nilikuwa nimeita Frank, my husband, though nilikuwa nimemwacha, lakini nimemwita hapa, lazima turudiane, lazima nirudiane naye kwa sababu ya mtoto.
I'm Frank, nimeitwa na Joy, she was my joy, but aliniacha na butua, aliniachia mtoi mdogo na akahepa nikapata leta. But anyway, that's life. And I hope tunaweza rudiana tu. But kama atakuwa amechange, akishindikana case baadaye.
Frank, mambo?
Nakusikia. Poa poa.
Yaani sahii ni saa ngapi unaingia?
Sasa ukuje kunianika niache kazi yangu. Si ni kwanza ningemalizana nayo kwanza ndio nikama.
Wow, kukuanika.
Si wewe ndio umenianika.
Yaani kukuita mimi ni kukuanika?
Alafu si ningeshughulikia mtoi mwenye uliniachia.
Sasa umeanza hivyo ndio nisikuulize kwa nini umeniweka parking.
Sasa ningepeleka kwanza mtoto shule.
I know, lakini si ungeniambia napiga simu uchukui.
I know but huko kuwa hapo. Huko hapo.
Lakini si ungechukua simu uniambie kwenye uko.
Sasa najua first kwanza saa hii hebu niambie kwanza kitu imenileta hapa.
Really? That is the same thing. Unaona kama venye nimekupigia simu hausemi kwenye uko. That is the same thing. Ulikuanga tu hivyo na sijui utachange lini.
Hapana, si unajua sasa kuna mtu mwingine asha occupy space yako.
Eh?
Mtoi. Hebu sasa niambie, hebu kwanza tuambie.
I think mtoto ni wangu na wewe.
Sio sijakataa, lakini sasa si ulituachi, si uliniachia akiwa mdogo?
So acha kumleta hapa kwanza. Najua nilimuacha na wewe ndio ulifanya nikaenda.
Now is 3 years. Ni nini ile hapa?
Wewe ndio ulifanya nikaenda kwa sababu like haushughuliki na familia yako.
Uko sure?
I think saa hii ndio unaona mtoto ni important na hiyo time haukuwa unamuona.
Uko sure?
I'm sure. Yani
Sikuwa na provide anything.
you are providing.
Ehe.
Kuprovide si hiyo tu issue. Like hauwezi kuwa tu na provide lakini we mwenyewe huonekani.
Issue ilikuwa ni gani? Si nilikuwa na kama. So ningekuwa na baki basi kwa nyumba huku unatafuta, si ndio?
Usiku. Simaanishi hivyo, namaanisha ukienda kazi, si umeenda saa 2 asubuhi, si ukuje jioni saa 11 jamani, lakini unaenda unakaa unakuja saa 7, mi nashinda nimelala hapo kwa kiti nikikugoja sincerely.
Unamaanisha nini? Sasa saba kama kazi imeshika, si bado unadai rent ilipwe, unataka nywele yako itengenezwe, unataka mtu huyu ashughulikiwe. Sasa ningekosa kwenda job, si ulikuwa unipigia kelele?
Okay, sasa na wewe nitakuona lini? Hata mtoto mwenyewe ange, let's say sikuenda, niko na wewe mpaka saa hii.
Kunionaje?
Like mtoto akuoni asubuhi juu obvious hata kuwa ameamka. Hakuoni asubuhi, usiku hakuoni. Atajua babake lini?
Si weekend iko, si weekend iko.
Weekend yenye unaendanga kuwatch football.
Kwani kuwatch football si for fun?
Wow.
Kwani sikuwa na provide kitu kwa nyumba?
Ona saa hii unanikelelesha ama?
Ama nini ilikufanya ukahepa?
Si mimi ndiye nimekuita nikwambie sababu ya kukuita.
Okay, sawa, bonga basi, niambie the reason why basi. Nakusikiza. Kwanza nimesongea karibu.
Najua unanimiss. Hata venye umevaa tu inaonekana tu ni venye siko home.
Kwa nini?
Hebu angalia hiyo jacket yako sincerely.
Sasa tena imefanya nini? Nimechaguliwa na mtoi. Kwani kuna shida? Na vile ananipenda.
Mtoi ndiye sasa amekuwa bibi yako.
Eh?
Mtoi amekuwa bibi yako.
Hai. Si ati bibi yangu ndio ananipatia furaha. We Joyce ulinitoka.
Oh, kumaanisha saa hii you're not interested.
Si ulihepa na joy yote ukaenda nayo, ukafikiria sitapata joy ingine.
I'm still your joy.
Hapana. Kuna
And that's why nimekuja leo like tusikizane.
tusikizane ni nini inaweza fanya tusikizane kwanza?
Okay, kuna mtoto hapa kati yetu, si ndio?
Ninasikia.
And nataka tulee mtoto wetu. Akiwa hata shule asisikiage watu wakisema kuna mama, kuna mama mwenye hajaiona, unaona? Like nataka agrow na ile akijua mamake.
Akijua mamake but si ulimwacha akiwa mdogo. Alafu nikakuja home kwenyu nikaambiwa huko. Huko unashika hata simu zangu. Ni nini imekufanya for 3 years now ndio sasa unaamua sasa urudi home?
Nilikaa tu nikarealize nilifanya mistake.
Sasa wakati sasa maisha isha kugonga viboko sasa ndo unakuja huku.
Imenigonga. Unaona kama nimechapa pahali. Excuse me.
Sijaona kama imekuchapa.
Alafu.
Sijasema ati imekuchapa. Okay, what is bringing you back?
Anyway, nataka tu tukae na mtoto wetu tukiwa wawili as a family.
As a family.
Yeah.
Sasa ndio umeona umuhimu wa mtoi.
Kai, utashinda ukirudi nyuma.
Sijarudi nyuma, sijaweka gear reverse, tunabonga. Mama fikiri niko ni. Umenyamaza.
Okay.
Just tell me the reason why.
Si nimekwambia nataka tulee mtoto wetu. And nilijua nilifanya mistake. That's why nimekuja leo nikosoe.
And why did you do that? Ulimwacha tu hapo kejani na kuja nikitoka job napata mtoto hapo
Lakini
amemess na umemwacha hapo.
nilikuwa nimekutumia message.
Na sasa angekufa.
Si Si ulipata message yangu?
Message ama nilikuja nikapata barua. Si unajua nikiwa jobs sikuangi na simu. Na umesahau job nilikuwa nafanya.
And I have said I'm sorry. Nilimess, yeah, nilimess. Lakini sikutaka kwangu, ni venye uliniforce.
Nilikuforce na nini?
Juu hauongeangi, unaenda unakuja usiku. Hata wewe ungekuwa ni mimi unge survive aje? I also need you. Like tukiwa na mtoto, unajua mtoto ulia sana akiwa mdogo. Na kuhitaji, nafaa kupika, nafaa kufua, nafaa kufanya sijui nini. Na zote ni kwako. Si mimi ndiye nakufulianga na kupikia.
Kwa hivyo hakuna kitu chochote nilikuwa nisaidia. Hiyo sijakataa.
Sasa mtoto akilia nitaosha nguo saa ngapi?
Ulikuwa mzuri lakini mbona ukatoroka? Ukatoroka ukatuacha.
Then kila wakati uko kwa simu, ukikuja kuna wasichana unaocheka na wao kwa nyumba, haucheki na mimi. What do you expect?
Uliona nimeleta wasichana nyumbani?
Si lazima uwalete, lakini kwa simu yako always kwa simu.
Sasa Facebook si wasichana ni wengi huko.
Na saa hizo umekuja usiku.
Uliona nilichagua nani? Nilichagua Joy. Si kuchagua Facebook wasichana wako hapo. Silikuwa naye nyumbani.
Ningejuaje ungebadilika na unilete mwingine?
Mgani nilileta?
Ai.
Kwa saini nani tumeleta?
Sasa nitagoja unilete, lazima ni take action.
Action, hiyo ni action kweli?
Although I was wrong.
Alafu bado ukaenda kuniripoti kwa watoto ati nimekataa kukuruhusu kuona mtoto. Na wewe ndio mwenye mama kosa. Sasa hiyo anza kusema ati nilikuwa naleta wasichana.
Si ni venye ulikataa nimuone, ningefanya nini?
Sasa utamuonaje na ukukua hapo kama mama?
Okay, a mother is a mother. Na nilikuwa nahitaji kuona mtoto wangu. Yes, nilimwacha akiwa mdogo. Lakini pia nahitaji kumuona anaendeleaje.
Si ati Yesu ulimwacha ukiwa mdogo. The action that you did, it's inhuman. Hiyo ni unyama.
But I have changed.
Show me ni nini imefanya umechange.
Take me home and see.
Take you home and see.
Yeah.
Unless wacha kwanza tufikirie between me and the boy. Tujue.
Sasa utaenda kuuliza mtoto kama anataka mamake nyumbani.
Si ndio?
You are stressing your brain.
I've been the mother, I've been the father.
And I want that to change.
Kila kitu
Nikirudi nyumbani tutasaidiana.
sasaidianaje? Nini imenionyesha sasa umechange?
Na ndio maana nijaribu.
Utajaribuaje Joy?
Only take me home. Take me back.
Kama saa hii waanza kugombana nilikuwa mbaya, mbona basi hata unashika hata simu tuongee?
Ndio nakwambia nimebadilika.
Nini chaonyesha cha badilika?
Sasa utajuaje hapa? Huwezi jua hapa.
So nataka tuende nyumbani.
Yeah, take me back na kila kitu itakuwa sawa.
Mtoto kwanza akubali kwanza. Na nataka kwanza unipatie 3 reasons, eh?
Obvious mtoto hawezi kataa mamake.
Ngoja, nataka unipatie 3 reasons. First reason, eh? Uniambie mbona ulienda na ni nini ilikufanya ukaenda. Number 2, wanishika. Hiyo miaka yote yenye hizo 3 years. Unataka kuniambia hujapata na mtu hapo?
Mtu unamaanisha nini?
Unajua kile namaanisha? Au hujapata mshikaji basi?
Sijui. Mshikaji nipeleke wapi? Mimi niko na familia yangu, nilijua kuna familia yangu nimeacha. Na ingekuwa niko na mwingine singerudi.
Haya. Sijasema ujibu kwanza sasa hivi. Nimekwambia utajibu maswali ngapi? 3.
Ah, ndio hiyo ya kwanza na ninayo.
Swali ya tatu basi. Swali ya tatu ya mwisho.
Haya.
Nini cha kufanya sasa ama nini cha kuvutia sasa uje nyumbani?
My family.
Which family? The family that you abandoned.
You and my baby.
The family that you abandoned.
I know I have said I'm sorry and nimejirekebisha nikaona nilikosea. Ndio maana nataka kurudi nimlee mtoto.
Nitajuaje? Nitaaminiaje?
Ndio maana nakwambia nichukue nipeleke nyumbani turudiane ndio ujue.
Ile hizo kelele zako zile ulikuwa unipigia. Tumechelewa, hutaki kushika simu zangu na sasa na provide.
Si ndio hiyo sasa pia wewe badilisha.
Nini sasa nafaa kubadilisha mimi?
Unafaa kubadilisha kutokuja nyumbani. In fact kama saa hii unaweza lea mtoto ukiwa peke yako.
Kwa hivyo niache kazi, ngoja.
Si hapana.
Niache kazi nikaeti nyumbani, si ndio?
Kwani saa hii unalea mtoto aje?
Sai. Si ako shuleni sasa?
Si unamlea kila wakati?
Si kuna mahali
Unamlea ukikuja saa 7, niambie tu. Kuwa honest, unakuja saa 7.
hakuna saa 7 ninaweza kuja juu mtoto ako pale nyumbani.
Ah, kumaanisha nilifanya vizuri kutoka ndio urekebishe.
Si kuna mahali
Saa hii ukuji saa 7, si ndio? So that is the thing that you're supposed to do. Kutoka leo usikuwe unakuja hiyo time leo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ati umesemaje? Miaka 3 ukakosa, ukatuacha, si ndio? Sasa ndio sasa wataka kurudi. Wananiambia ulituacha ndio nirekebishe. Nilikuwa na kunywa mvinyo ama nini? Nijibu, nilikuwa nakunywa mvinyo.
Hapana.
Sasa nini hicho kilikufanya ukatoroka?
Nakwambiaje? Mbona unataka tushinde tumejirudia?
Hakuna kitu cha kujirudia hapo. Wasema sasa ulikuwa unataka nibadilike. Ni nini hicho unataka nibadilike?
Sasa tutasuluhishaje kama utashinda hapa?
Okay? Nataka majibu basi. Si wewe ndio umenileta hapa?
Nataka unijibu ili moyo wangu uridhike.
Okay. Nimekuambia nimetoka hapa tusikizane. Nimekuja hapa tusikizane kama tutarudiana, tumlee mtoto maana anahitaji baba na mama. Na ninajua for sure I'm ready.
Sasa wewe wajiita mama, wewe wajiita mama. Ulimwacha mtoto hapo akiwa mdogo na ukaenda zako. Ungekuwa na huruma kama mama, ungemuondoka. Eri basi ungetoka na yeye ukamwacha hapo. Pasipo kuwa na mtu, hata eri hata ungemwachia, ungeachia jirani. Ningeona utu wako, lakini ulitoka kwa njia ya kinyama.
I'm sorry.
Umeomba Mungu kwanza msamaha.
Nilimwambia before nikuje hapa.
Hiyo ni uongo, sioni.
Ndio. Sasa
Ama ulikuwa unakunywa mvinyo basi wakati siku. Si eti Joy, nilikupenda lakini yale mambo ulinitendea sikuamini kama unaweza nifanyia hivyo. Na hakuna chochote nilikukosea.
Sasa umeamuaje?
Nani? Wewe ndio umeleta hapa. Wewe ndio una maneno.
Si nimekuambia nimebadilika, nimeamua like nitaangalia familia yangu.
Utaiangalia vipi sasa?
Si kwa kila kitu.
Kwa njia gani?
Pale ambapo wananihitaji.
Nitajie mambo manne yenye utafanya.
Kwa nini interview ama ni nini?
Si interview. Wanileta hapa nina maswali mengi yenye pia mtoto amekuwa akiniuliza, kwani mami alienda kwa nini?
Yaani na ako hapa amerudi. Ako hapa amerudi.
Kwani mama anatuchukia?
Sijamchukia, ni wewe unamuonyesha kwamba namchukia. Sasa
Sasa uko ako wapi? Where is the mother figure there?
I'm here.
You are here.
I'm here na nataka mtoto aishiwe na hayo maswali kwa sababu nimerudi na niko tayari.
Sasa ulishare. Mmerudi. Mko tayari? Haya, niambie mambo manne ya kunionyesha basi, ya kunifanya niridhike basi. Nije sasa umerudi na umebadilika.
Nimekuambia hauwezi jua tu kwa sababu ya kuongea, unaona? Nijaribu turudi nyumbani na utaona.
Nataka unihakikishie hapa. Uyaseme hapa.
Sawa basi nitamwangalia mtoto na nikuangalie vizuri
Kwa njia ipi?
kwa kila jambo. Na wewe mwenyewe pia ubadilike.
Nini nitabadilisha mimi?
Usikuje usiku. Na usiongee nao wanawake wengi.
Uko sure na kujanga usiku? Sasa kama uliniacha kwa sababu ya wanawake, you need my attention, lakini hatuko kwa parade nisimame attention bwana.
I need your attention. I need your attention. Yeah.
Attention gani wataka? Zungumza Kiswahili, najua Kizungu kinanikanganya.
Kwenda kusoma.
Mimi sikusoma sana, si wajua tu. Attention inamaanisha nini?
Okay, nakuhitaji kila wakati ambapo okay, si kwa kusimamia tu familia ti kwa kunini mahitaji nini. Na kuhitaji pia uko nyumbani mapema, uko na wakati wako na mtoto na bibi yako.
Mke wangu ambaye alinitenga akatoroka, akaenda zake.
Ai jamani, si tumetoka huko.
Sasa warejea na maneno matamu, lakini sasa sifahamu.
Sawa. Sawa basi, unatakaje mume wangu?
Sasa waniita mume wako sasa. Sasa umeona sasa umuhimu wangu.
Si ndio huyo mume ama kuna mwingine na hujaniambia?
Yupi huyo?
Kuna mwingine umeacha nyumbani?
Kama uliniachia pale, kama ndio ilikufanya ukaenda ukamuona ako pale, yuko wapi?
Kwa hivyo sasa nikienda nyumbani hakuna mtu.
Kama ulimleta ukamwacha pale, sawa.
Sasa mbona unajibu hivyo?
Sasa ni wewe wasema niko na mtu, mtu gani?
I'm just talking and asking.
Mtoto wangu nichanganya na mtu mwingine? Ngoja nauliza, mtoto wangu nimchanganya na mtu mwingine?
Okay, unaweza ona nimeenda umlete mama mwingine. Maybe utaona mtu mwenye atamlea.
Mama mwingine akuja kumtesa, aje kutesa mtoto wangu.
Kumaanisha hakuna mwingine, bado unanigoja, unanisubiri. Mimi mke wako.
Mke wangu, lakini nataka sasa unibadilishie basi.
Nifanye nini?
Unieleze kinagaubaga. Kama wataka turudiane.
Ndio nataka turudiane na ndio maana nilikuita hapa.
Uliniita hapa. Kile ambacho kina ambacho kilisababisha uniite hapa ni nini?
Okay, nilikasirika kwa sababu yako kutopatia wakati wako.
Kukupa wakati.
Yeah.
Kwa hivyo sikuwa nakupa wakati.
Not exactly. Okay. Mtu akisema makosa yake ama akitikia makosa yake, si huwa anasamehewa.
Okay, zungumza, nimekupa muda basi. Zungumza. Nimekupa muda, zungumza.
Aya basi, hiyo ndio ilifanya like nikakasirika. Kuongea na wanawake kila wakati na sijui kama nitaletewa mwingine kwa nyumba.
Unataka wanawake? Ni wengi, Na wanawake wamezaliwa wengi, warembo,
Kumaanisha nini?
lakini si kama Joy. Sikukulinganisha na wanawake. Nilikuwa nafanya kila kitu, lakini ukaamua wacha uende, ukaniachia mtoto. Nilikuwa nalala nje ama sikuwa nakuja nyumbani?
Ulikuwa unakuja umechelewa.
Si nilikuwa nakueleza, si nilikuwa nakueleza.
Saa 7 kila wakati. Unajua ingekuwa ni mara moja kwa wiki singekuwa na teta, unaona?
Si ilikuwa tu ni weekdays, siku za kazi. Siku za kazi.
Lakini kazi ni kazi gani hiyo mpaka saa 7 za usiku? Like seriously.
Tukitoka kazi saa 4.
Na wenzako wameshatoka wako nyumbani.
Sasa si ulielewa kile kazi nilikuwa nafanya.
Naelewa nini? Wewe ulikuwa kwanza tu tuongee hapo, ulikuwa unaenda wapi? Ndio unakuja hiyo saa 7.
Hakuna. Kwani nilikuwa naenda wapi? Si nilikuwa nakuja nyumbani?
Saa 7 za usiku ni kazi gani hiyo mtu anakaa mpaka saa 7 za usiku?
Sasa ulikuwa unataka nitumie ndege, si nilikuwa natumia gari?
Hiyo sasa unanidanganya.
Nakudanganya wapi?
Unanidanganya.
Mimi nakudanganya?
Tumekuja hapa tusuluhishe kila kitu.
Sasa tena waanza kunirushia mishale.
Si hivyo. Si useme ukweli wako na mimi niseme ukweli wangu.
Si ndio hiyo nasema.
Ndio tusikizane.
Ndio hiyo tunasikizana basi na bonga. Wanirushia mishale na wewe ndio mwenye makosa, wataka tufanyaje basi?
Sijui basi nifanye nini, lakini inaonekana uko tayari turudiane.
Tusuluhishe aje, njia gani? Ati?
Uko tayari turudiane.
Sasa nimekueleza hivi, unieleze kinagaubaga wataka vipi? Kwa sababu wewe ndio umenileta hapa, si ndio? Na kwa heshima yako nikajileta, si ndio? Ukaanza kuniambia nimechelewa, hutaki kunisikiza, si ndio? Wewe watakaje basi?
Tufanye hivi. Mimi nitarudi, nataka kurudi nyumbani.
Nataka kurudi nyumbani.
Nitarekebisha pale popote nilikuwa nimefanya mabaya, nitarekebisha. Na nitaangalia familia yetu vilivyo. Na wewe pia venye umemlea huyo mtoto ukiwa peke yako, nimejua umekuwa na wakati wako mzuri na mtoto. Iwe tu hivyo.
Wakati mzuri kweli? Ngoja. Wakati mzuri ama ni wakati mgumu?
Najua ni mgumu, lakini si ulimpatia wakati wako?
Mzazi kulea akiwa peke yake na wewe uko pale wajivinjari.
Ndio nakwambia, si umempatia wakati wako? Si umempatia wakati wako?
Wewe umekuwa huko ukijivinjari.
Naelewa.
Waelewa.
Naelewa.
Hope hujalewa, si ndio?
Naelewa.
Lakini hujalewa. Haya.
Wasinywi.
Unywe.
Silewi.
Lakini uongee kama una mvinyo kidogo. Haya basi.
Ndio nakwambia kila mtu akuwe na wakati wake na wa familia. Unanielewa? Ukienda kazini kuna wakati wa kazi, kuna wakati wa familia.
Nakusikia.
Sivyo? Alafu si simu kila wakati.
Kwa hivyo nisitumie simu.
Okay, kuna marafiki unafaa kuongea na wao, lakini sikuwe ni zaidi ya familia yako. Unaona, nikikuongelesha usikuange kwa simu kila wakati, unaona?
Sasa ni
Yeah.
So hutaki niwe na simu wakati tunaongea nawe.
No, unielewi. Namaanisha ukiongea na simu isikuwe ni kila wakati uko kwa simu, unaona? Like ikuwe nikikuongelesha napata hiyo attention. Unaona? Unanielewa?
Yaani unataka niwe nikikusikiza,
Unanisikiza na kusikiza.
nikupe wakati, nikupe muda.
Hivyo ndivyo watu huwa wanafanya kwa ndoa jamani. Si ndio? Umenielewa?
Nakuelewa. Na nani kakufunza hayo yote na hukuwa nayo?
Oh.
Ama ulikuwa shule ya mapenzi?
Okay.
Hujajibu swali yangu.
Mtu soma mwenyewe. Yeah.
Sasa uko shuaje?
Alafu mtu akiona makosa yake anarekebisha. Pengine niseme hivyo.
Unaona mtoto sasa atakukubali kweli?
I know, ataitikia.
Utamfanyia nini akubali?
I am a mother. Come on.
Come on.
Tena kuna hiyo damu yangu. Hatuwezi kosana.
Damu yako.
I'm not that stranger.
Huoni hiyo ni trauma ulimwekea hapa?
Najua usinirudishe nyuma ati nijifanye. Najua I'm guilty, I did this. But nimerudi, nisamehewe jamani.
Ama umerudi tena utupatie punishment nyingine?
La.
Ama hiyo ndio mpango yako? Najua pia hapo nina hofu.
Hofu ya nini?
Naweza kubali urudi nyumbani, alafu kumbe ni mpango umepanga ukuje kututesa zaidi.
Siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Haya.
Sasa sijui ni kile nitasema.
Kwa nini? Hauko tayari?
Kile nitataka kusema, nataka utupeleke ukuje kwa wazazi, wazazi wajitatue basi.
Kwa hivyo tuwezi tatua sisi wenyewe jamani.
Si tumesikizana?
O, narudi nyumbani.
Utarudi, lakini wazazi wakuwe wamejua. Na ueleze makosa yako. Juu aliniuliza maswali mingi. Nimelea mtoto nikiwa peke yangu, nikaonekana mimi ndio mbaya. Ulienda ukamwambia nilikufukuza, nilikupiga. Na sioni alama yote nilikuwekea.
Hata ningekuwa na alama miaka 3 singekuwa imepona.
Ati imepona? Na mbona ulienda ukaambia wazazi nilikupiga?
Pole.
Nishai hata kuinulia hata mkono, hata kukunyoshea kidole. Na mbona basi ukaenda ukadanganya? Ati nimekuchapa, nikakuja na wanawake nyumbani, ukakasirika tukakufukuza.
Nilikuwa nimekasirika.
Si ndivyo ulienda ukasema?
Si ameisha. Nimesema pole, nilikuwa nimekasirika.
Ah, jibu. Kukasirika kiasi hicho.
Unajua mtu akikasirika anaweza sema chochote, anaweza fanya chochote.
Okay, sawa. Sawa. Mbona basi hiyo wakati kabla hujaenda huku ningojea nije uniambie umekasirishwa na hii na hii ili tumalize kiukamilifu.
Ni hasira. I'm sorry.
Haya basi, nimekuruhusu uje nyumbani, lakini tutaenda kwa wazazi.
Sahi.
Ati sahi?
Eh.
Si mtoto anakungoja nyumbani?
Tunaenda sahi.
Lakini utaenda kumtoa shule.
Sasa hata sijui anasomea wapi.
Nitakupeleka.
Oh. As long as I'm back.
As long as you're back.
Yeah.
I hope you will change. I'm giving you that chance because of our son.
I am.
Nothing else.
Not our love.
Itajileta tu.
I know you still love me like I love you.
Okay, I also too, I love you.
Thank you.
Meeting imekuwa fiti, tumeongea vizuri. At least nimeona amechange hata vile anaongea, nimeona hajakuwa mkali vile alikuwa ananiongelesha. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Wow, kila kitu imekuwa sawa, imekuwa fun na pia at least nimeona he still loves me. Na pia nimeona nitakuwa na mtoto wangu na familia yangu. Sasa tunaenda home lazima.